Kuteka ni utaratibu wa Muhaya kukaa msibani siku 4 usiku na mchana baada ya mwili wa marehemu hasa mtu mzima kuzikwa, na ndicho kimeanza jana hapa kata Kemondo baada ya hayati Magufuli kuzikwa Chato.
Kati ya sisi na vizazi vyetu itakuwa historia ndani ya jamii. Kuwa ni mara ya kwanza kupata rais kutoka kanda ya Ziwa, lakini tena imekuwa mara ya kwanza kwenye matukio makubwa rais wetu kufia madarakani.
Kwa mila zetu sisi Wahaya huwa tuna kitu ambacho tunaita mkusanyiko kwenye kilio, wote wanalala pale wanaomboleza mpaka asubuhi. Kitendo hiki huwa tunakifanya kwa siku 4.
Licha ya hayati Magufuli kuwa sehemu ya mkoa wa Kagera, wakati mwingine alilelewa kwa babu yake Machalila Bukoba mjini, na bado yapo yaliyowasukuma kumkumbuka kupitia utamaduni huu.
Sisi kama mnavyojua, tulikuwa na meli yetu hapa ya Victoria, ilipotea kwa muda mrefu, lakini yeye alipokuja hapa kipindi anapita, tukamwambia anapiga kampeni zake, tukamwambia sisi tuna shida na meli, tunahitaji meli yetu. Akasema wana Kemondo, lazima hiyo meli nitaifanyaje, nitairejesha kwa wakati.
Lakini akatuwezesha kutuletea maji, mradi wa maji, kutuletea hospitali. Tulikuwa tukimpenda sana rais wetu Magufuli.
Siku ya 4 huanua matanga na shughuli za uzalishaji kuendelea, huku wengine wakiwa wamenyolewa nywele katika siku ya pili baada ya maziko. Nicolaus Makngaiza, Azam News, Bukoba.